لسه في الأيام بقية، لسه في الأحلام كمالة، إني أخسر مش قضية، بس أسلم استحالة.
الحياة رايحة وجاية، يعني مش مستقصداني، حتى لو هزعل شوية بكرة تضحك ليا تاني.
كل حاجة ضايعة راجعة، كل جرح وليه نهاية، النهاردة نبكي دمع، بكرة نفرح دي الحكاية. في قلوب أوقات تخن، في قلوب غيرها غلابة، احنا مش عايشين في جنة بس برضو مش في غابة.
Na masika ndio hii tunayo na vyote vya kwetu. Ratiba inayofuata Jumapili Isupilo, tukaongeza spidi. Mahitaji ya kule na hapa yanafanana, lakini kule inahitajika nguvu zaidi. Tarehe 8 ni sawa na siku ya Jumapili saa 3 tunatakiwa tunafanya msafara kwenda Isupilo. Tunamalizia kabisa na tarehe ya mwisho ya tarehe 15 Jumapili ijayo, zoezi kubwa litafanyika hospitali katika mazingira yale yale ambayo tunafanya usafi pamoja na kuwahudumia wagonjwa ambao wameandikiwa dawa hawana pesa ya dawa, tutalazimika kuwalipia dawa zao wapate, lakini na mahitaji mengine ya kawaida kadri Allah atakavyotuwezesha. Kwa hivyo niwashukuru kwa niaba ya wote walioratibu mambo haya. Tunawashukuru wazee wetu, Mwenyezi Mungu aendelee kutuhifadhia, tunao kwenye msafara, lakini Allah tutunzie kizazi chetu kipate nyayo hizi ambazo nyinyi kwenye matumbo yenu ndio mmezitoa. Kwa hivyo inshallah, baada ya hapo huwa ni vizuri. Kwa mfano hapa kuna sadakati nimepokea hapa 30,000. Sasa tukipata hata 60,000 tukampa mhasibu wetu kwa ajili ya maandalizi ya Isupilo inapendeza. Sawa sawa, eh? Tusione dhiki sasa wala ubaya. Kwa hivyo upande wa huku mchana yuko wapi? Haya, njoo simame. Na huko mtebo wenu mmoja. Hata kama utapata 30,000 inatosha, 20 inatosha, tukimbizane. Kamata hii itaanzisha zoezi la Isupilo. Kwa hiyo mpeni huyu bwana mlichojaliwa, na wewe mwenyewe kwanza toa hapo.